Tumemsikia Zimbwe, lakini pia tumemsikia Nickson Kibabage. Tarehe 12 Agosti leo inakwenda kuchezwa dabi, wakati 2020 ilikuwa ni tarehe 12 Julai ilichezwa pia dabi, na dabi hiyo ilimalizika vibaya kwa sababu Yanga ilikuwa upande wake mbaya, unaelewa eh? Lakini Simba ilimalizika vizuri kwa Simba kupata ushindi wa mabao 4-1. Bao la Young Africans likifungwa na mchezaji Fei Toto. Mabao hayo manne yakifungwa na Chama, Meddie Kagere.
Alikuwa nusu fainali ya kombe la FA.
Sahihi. Yeah.
Kwa Mkapa hapo.
Chama aliwapiga goli aliwalaza.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapo nakumbuka.
Vuruga vuruga watu pale kati.
Wakati wakiondoka uwanjani Yanga Afrika, wengine wakilia, lakini wengine wakipewa mikono ya kwaheri, akiwemo Papi Kabamba. Kabamba.
Papisi ya mechi ya Kigoma ndo ilimuondoa.
Kigoma
Ile
Ah, ni
hakufika.
Mukoko.
Mkokoto Nombe, ya Mkokoto Nombe.
Mukoko. Hata hiyo timu hakuwepo tena, hiyo akina Mukoko Kabamba hakuwepo.
Kigoma hakufika, yaani pale pale.
Kigoma ya ni ya Mukoko.
Ile mechi Morrison ndo aliondoka uwanjani, alifanywa sabu akatoka moja kwa moja. Nilikuwa uwanjani ile mechi.
Yanga walikuwa wanatia huruma miaka hiyo. Unakumbuka hata Saido naye alipigwa sabu akamaindi kipindi cha Nabi.
Wakati huo Juma Mwambusi hakumfanyia Nabi, alikuwa Juma Mwambusi.
Alikuwa Juma Mwambusi.
Yeah.
Wewe Nabi huwezi kuthubutu kufanya mambo yale. Kwa Juma Mwambusi.
Baada ya hapo timu akapewa Juma Mwambusi, akaenda nao mpaka alipokuja Nabi.
Nabi. Juma Mwambusi ndo alimwanzisha benchi Saido.
Na pale sasa kocha yule alikuwa ni Luka Emaile ndo akang'olewa.
Saido.
Alikuwa ni Luka?
Yeye alimaliza mpaka msimu na the plan ilikuwa aendelee.
Mechi ya mwisho kule.
Ila kuna kitu aliongea yakatafsiriwa ni maneno ya kubagua.
Sasa wenye
Lakini unaweza amini alishinda kesi yule bwana. Mimi nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa mshikaji.
Sawa, kwa hiyo tukikumbuka kumbuka tarehe kama hizi ni tarehe ambazo kuna mtu lazima mechi imekuwa ngumu upande wake. Binafsi kwako Chisano, mechi inaweza ikawa hatari zaidi kwa nani kutokana na ubora na nyakati kama hii ambayo iko mbele yako? Pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara linafunguliwa kwa mechi ambayo ina maamuzi dume kweli kweli.
Tafuta kipata. Mechi mimi naiona ni ngumu kama alivyosema Kibabage, lakini pia ni mechi ambayo naungana na Mohamed Hussein Tshabalala. Wao wanataka kwenda kutetea ngao ya jamii. Maana yangu ni kwamba mechi hii nikizitazama timu zote mbili, kuna sehemu naziona ni hatari sana kwa Simba, alafu kuna sehemu naziona ni hatari sana kwa Yanga. Kwa Simba ni hatari sana nikichukua timu yao kutokea kwenye eneo la ushambuliaji. Kwenye midfield naamini Yanga wana midfield yenye nguvu kuliko Simba, kwa sababu midfield ya Yanga imekaa muda mrefu, alafu sio tu muda mrefu, ina wachezaji wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kukaba. Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, hawa watu wawili wote wanakaba, wote wanafunga, especially Mudathir Yahya Abbas. Lakini Simba kuna Libasege, Chama, Aniset, Elie Mpanzu Kibisawala, alafu ameongezwa Dumbia. Hawa wachezaji Chama, Libasege, Oura, Mpanzu, hawa wana kasi sana, na duniani hapajawahi beki wa kati ama beki yoyote kufurahi kucheza na mchezaji mwenye kasi, hakuna. Na uhatari wa hawa wachezaji wanne ni kwamba wana kasi, wana maarifa, alafu wanabuni wakiwa na mpira mguuni, yani huwezi kutarajia atafanya nini kila wakati. Anaweza akaja na movements mpya, anaweza mara ya kwanza aka drop shoulder kulia akaenda kushoto, anaweza akarudi aka drop shoulder kushoto akaenda kulia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana kasi, wana maarifa, wanaweza kufunga, wana uwezo wa kutengeneza. Tunakumbuka mechi ya mwisho ya Simba na Yanga kukutana, Mpanzu alipika goli moja la Chama na Chama alipika goli moja la Libasege. So you see wana combination nzuri hao kwa sababu wamekaa pamoja mwisho dirisha dogo mpaka msimu ulivyoisha. Chama, Libasse, Ora wameingia dirisha dogo, walimkuta Mpanzu, lakini wameshatengeneza combination nyingine ambayo imeonekana kuwa strong. Na hata Yanga kama kuna eneo mwalimu akiitazama Simba ana pay attention nao in small details, ni kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ni wakati gani Chama anakuwa mchezaji hatari, ni wakati gani Anicet Oura, Libasse, Mpanzu anakuwa hatari. Chama ana utofauti na wenzake kwa sababu Chama ni hatari akiwa hana mpira, kabla mpira hujaja mguuni. Chama mara nyingi anakuwa kashapiga picha iko kichwani, anajua wapi kuna weakness ambayo anauweza akapata mpira akatoa pasi ya mwisho au akakokota kupita kwenye hiyo njia kwenda kushambulia. Kwa hiyo Chama yeye yuko na distinctive features ukimlinganisha na wenzake kama Libasege, Ora na Mpanzu ambao hawa silaha yao kubwa ukiacha kasi na maarifa, wanajua kufanya mikimbio nyuma ya mgongo wa beki. Wana uwezo wa kukimbia kwenye spaces, kwenye nafasi ukawawekea wakamzunguka beki. Kwa hiyo Simba hatari yao kubwa naiona iko huko mbele kwa hao wachezaji. Lakini Simba ina wachezaji wengine watatu hatari. Wana Yusuf Kagoma, uhatari wake sio Simba ikiwa na mpira. Huyu mpira Simba ikiwa haina, Kagoma ndio mtu ambaye anafanya kazi chafu pale Simba na kazi yake ni kuiprotect defense. Shaka yangu ni kwamba aina ya hizi mechi Arajiga huwa hachekeshi kwenye kutoa kadi, labda leo achezeshe awe na huruma kidogo, lakini Arajiga akiwa kwenye perfection yake ya kufanya maamuzi, Arajiga si mchoyo wa kadi za halali. Kwa hiyo Yusuf Kagoma ni silaha ya Simba ikiwa off possession, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kazi chafu ya kuilinda mabeki, he can do anything, he can die for his team, Yusuf Kagoma. Lakini shaka yangu anatakiwa awe na timing nzuri kwenye tackling, kwenye collision zake, migongano anayoifanya ikiwa ameifanya kwa timing nzuri, ana uwezo wa kuwa disturb Yanga. Tackling zake zikiwa na timing nzuri, ana uwezo wa kuwa block Young Africans hata kwa interception. Lakini once akimiss timing, he can see red or yellow card anytime anywhere, kwa sababu ni mchezaji ambaye timing ya kufanya hivyo vitu ndo inamsumbua anapokutana na timu bora. Lakini silaha nyingine mbili za mwisho za Simba ni Rushine De Reuck pamoja na Ismaila Toure. Ismaila Toure yeye ni mzuri sana kwenye man marking, ana uwezo wa kutembea na mtu akamfanyia tight marking. Lakini Rushine De Reuck ni mzuri kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuanticipate kabla tukio halijatokea. Yeye ana uwezo wa kujua nini kinaweza kutokea. Kwa hiyo ni mzuri kwenye kufanya clearance, ni mzuri kwenye kufanya covering kwa ajili ya Ismaila Toure kwa sababu ana hiyo vision kubwa kwenye mchezo. Alafu ni mchezaji ambaye pia ana uwezo timu ikiwa na mpira anaivusha timu kwenda juu, anaipush kwenda juu timu ikiwa na mpira. Kwa hiyo ukiniuliza silaha za Simba nitakwambia ni hao wachezaji wanne wa mbele kina Chama, hapa katikati Kagoma, chini yake hapa kwa Ismaila Toure na Rushine De Reuck, pia hizi ni silaha. Ukigeuka kwa Young Africans kwenye huu mchezo, hatari ya Young Africans iko kwa wachezaji wengi. Anza kwa goalkeeper wao ambaye huwa anafanya makosa lakini mara chache kuliko anavyopatia. Diarra anapatia sana kuliko kukosea. Kwa hiyo ni mchezaji hatari timu yake ikiwa ina mpira, ikiwa haina mpira. Na hapa niwape homework wasikilizaji na wanaotufuatilia YouTube. Ukitaka kumfaidi Diarra Yanga ikiwa haina mpira, ukipata bahati kamera ikamuonyesha, muangalie huwa anafanya vitu gani, then you'll notice kwamba huyu ni goalkeeper wa daraja la juu, sio kama goalkeeper wetu ambao wanasubiri mpira uje wadake kama nyani. Muangalie Diarra timu ikiwa haina mpira anafanya nini, anaongea nini na mabeki wake.
Diarra kuna sana kwa kama sio goalkeeper tena uwanjani.
Yes, ndio maana nakwambia kuna muda niliwahi kumuona wakati wa Gamondi, hata Nabi, hata Miloud Hamdi, Diarra sometimes ana uwezo wa kumfuata kocha akamconsult pale, tufanye hivi, tubadili hiki tu, kwa sababu he can see the game na ana uwezo wa kucheza mpira vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo background inambeba, alikuwa ni kiungo, akiwa golini ana uwezo wa kunusa hatari. Unaona kuna pasi huwa zinavushwa nyuma kina Mwamnyeto, he can come first, anaenda ana swipe ule mpira au ana clear.
Alafu anakuja tena anawaelekeza.
Yes, hapa ilibidi mfanye hiki. Kwao ni goalkeeper ambaye kwangu mimi anabaki kwa hatari timu yake ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira.
What?
Lakini pia ukisogea kwa wachezaji wa hapa mbele yake, mimi kwangu Ibrahim Abdullah Bacca ndiye beki pekee wa Yanga ninayemuona ana uwezo wa kumdhibiti Dumbia wa Simba kama atacheza, kwa sababu Bacca ana uwezo wa kwenda kupambania mipira ya juu na ni msumbufu, anacheza kihuni. Bacca ukiwa mwepesi ucheze naye yule kwenye kukabana, lakini pia chini he can tackle. Bacca ndio beki nafikiri pekee Tanzania anayetumia miguu yote miwili, mguu wa kulia wa kushoto. Kwa hiyo akiwa na mpira mguuni, ukisema umfanyie pressing ya kukava eneo la kulia, anauhamishia mpira mguu wa kushoto, ana drive. Ukimkaba kushoto, anahamishia kulia. Kwa hiyo ni mchezaji hatari pia timu yake ikiwa ina mpira au haina. Lakini pia sina hakika na Dickson Job kama yuko fit, lakini kama Mwamnyeto atakuwepo, yeye ni mzuri zaidi akicheza kama mtu wa mwisho kwa ajili ya kuclear, isipokuwa tu anatakiwa kuongeza Uwezo wake wa kuwa mtulivu uwanjani timu ikiwa haina mpira, sometimes unamuona ana pressure, so ana commit makosa madogo madogo ambayo anaweza kuigharimu timu. Ukija hapa katikati kwangu mimi wana combination ya wachezaji watatu, mmoja anatokea kwenye backline kuja hapa kati. Wana Duke Abuya, wana Mudathir Yahya Abbas, wana Max Nzengeli. My friend, this trio is deadliest. Yaani hawa wachezaji watatu wakiwa on form, kuidhibiti Yanga huwa inakuwa ngumu, kwa sababu wote wanakimbia, alafu wote wana uwezo wa kuutunza mpira. Kwa hiyo wana ara zote tatu za mpira, kuupokea, kuutunza, kuuachia kwa kutoa pasi zenye uhakika. Alafu kwenye huu utatu wao anaongezeka mtu mmoja ambaye anacheza mara nyingi kama wingback. Huyu ni Kouassi Attohoula. Kwangu mimi huyu ni mchezaji hatari. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, alafu huwa ana join kwenye midfield. Either akiwa yuko pembeni au ana switch anaingia ndani. Halafu kuna huko mbele sasa kwa kina Shalulile. Yaani in short Yanga na waona wana options nyingi uwanjani, tofauti na Simba, lakini still dakika 90 zitatuamulia kutokana na hizi timu zilivyojiandaa.
Hapo ndo swali langu linapokuja. Yanga wamtumie striker gani leo? Kama watatumia striker mmoja kwenye timu yao, wamtumie nani? Wapo wanne ambao ukimtoa Mzize ambaye bado
Namuona naye hatakuwa sehemu ya mchezo ule.
hatujajua hali yake. Wako watano jumla: Peter Shalulile, Hussein Mihambo, Sheikh Ture, Clement Mzize na Selemani Mwalimu. Tumtoe Mzize, nani akae?
Mzize na
Waende na Shalulile. Shalulile always will come first. Shalulile anacheza striker timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo yani Shalulile akiwa yuko fit au Mwitumbo amekula ameshiba vizuri, Shalulile ndo anatakiwa kuanza timu yoyote. Kwa sababu kiuhalisia Shalulile nilifuatilia mimi aina ya magoli aliokuwa anafunga Mamelodi msimu aliokuwa mfungaji bora. Unajua ana uwezo wa kufunga na kiungo chochote kasoro mkono, yani viungo hivi halali vya kwenye mpira. Kuna mechi moja nimeona sio afunga na paja ile, yani magoli ukitaka haya ya setup ya kulink up anaweza kulinki na midfielder vizuri ama na mabeki wa pembeni wakampigia cross. Ukitaka magoli akamkumbe kamkumbe papatu papatu, Shalulile anafunga. Ukitaka juu anafunga, ukitaka chini anafunga. Alafu Shalulile still he's in a good shape, ana uzoefu, ana kasi, maarifa, anajua kupiga chenga, ni mshambuliaji mjanja, anajua kuvizia. Unajua Shalulile anacheza kama chui. Shalulile anacheza anavizia sana timing ya mabeki. Hata hii penalty aliyosababisha juzi kwenye wiki ya Mwananchi, ukiwaangalia wale mabeki sifikiri kama walitegemea jamaa atachomoza from nowhere aje mbele yao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi kama yuko fit, Shalulile ndio chaguo la kwanza kwa Yanga, kwa sababu sio yeye tu kwa kama target man, lakini ana uwezo wa kutengeneza space kwa ajili ya wachezaji wengine wanaotokea pembeni au nyuma yake kuja na wakafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naamini anapaswa kuwa chaguo la kwanza leo kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa options nyingi, anaweza kulink up, ana uwezo wa kucheza positional striker, anaweza akatokea kati akadrive kutokea pembeni. Kwa mimi ni mshambuliaji anayekupa options nyingi.
Tayari naona washindi wale 50 wa shilingi 100,000 moja akiwa na timu yake, hiyo timu asiichambue, hata kama timu ikiwa iko ukiwa na timu yako hiyo timu usiichambue,
Yani za hapa Bongo au
yaani yoyote, yani ukiwa na timu yako, mfano kama unaimiliki timu au una share timu, usiichambue hiyo timu tunaomba.
Wanaingiliaga makocha viongozi wanaojua mpira.
Hapana, mimi mfano ndo namiliki timu.
Amini, hujanielewa?
Mimi nitakuwa nakutana na kocha in secret.
Nasema yani ukibaki huku kwenye mitandao ya kijamii hiyo timu wewe tusikupe nafasi ya kuchambua, maana unaweza kumtisha mpinzani.
Kwa nini?
Sawa, ni shilingi 300,000 na kwenda kutoka kwenye anga la mbali, na nenda kwenye menyu yako malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1,000. Namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. 300,000 inakwenda kutoka kwenye anga la mbali na mgeukia Nashon Mwambande, na kwake naenda na suala la Keletso. Yuko pale Msimbazi na juzi tuliona kile ambacho amekifanya na wachezaji wengine wengi. Kocha unampa machaguo yapi kwanza kwenye maeneo tofauti tofauti? Golikipa tunafahamu ni huyo huyo, hakuna namna yoyote ambapo kunaweza kutokea mabadiliko yoyote hapa karibuni. Unawapa nafasi wachezaji gani ambao wanaweza kuamua mechi ya Msimbazi leo?
Unajua kikosi cha Simba kwanza hakina mabadiliko makubwa kwenye squad yao. Hasa ukija kwenye first 11 yao, ukija kwenye eneo la walinzi, Kibabage ni favorite kuliko Mligo, lakini Duchu mechi za hivi mwishoni mwa ligi alikuwa kwenye performance bora sana, na hata Kwenye mechi za Kagame alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo namuona Duchu kwenye eneo la fullback wa kulia ndo ambaye anaweza akawa na mchango mkubwa zaidi kuliko Chilambo na Shomari Kapombe. Lakini ukija kwenye mabeki wa kati, Oliver Ismail Ture pamoja na Rushine Derek, bila shaka ndo ambao wanakwenda kuanza katika ile eneo, na wametengeneza partnership nzuri sana tangu ujio wa Ismail Oliver Ture kwenye dirisha dogo msimu uliopita. Hakika wametengeneza partnership nzuri sana yeye na Rushine Derek. Ukija kwenye eneo la midfield, Kagoma naye amekuwa na kiwango kizuri tangu amesajiliwa Simba, anaingia msimu wa tatu. Hana mpinzani kwenye ile namba. Neo Maema naamini yeye ndo ambaye anakwenda kucheza katika lile eneo akicheza pacha na Kagoma, wakati Kagoma anafanya kazi ya kuwa kama destroyer, kukaba na kuvuruga mipango ya wapinzani. Neo Maema yeye ndo anatumika zaidi kwenye kucreate na kuifanya timu icheze mbele, ambaye anaidrive timu kutoka katikati na kupeleka mbele. Hiyo namuona kabisa Neo Maema, na amekuwa akifanya hivyo tangu msimu uliopita. Neo Maema sio mzuri sana kwenye kukaba, ila wewe kaba, mpe mali alafu uone namna ambavyo anaipeleka timu kwenda mbele. Kule mbele yuko Anseura, yuko Libasegeye, yuko Clatous Chama. Hao wamekuwa na kipindi kizuri sana tangu msimu uliopita. Lakini umemtaja Keletso Makgalwa ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye sio wa kwenda sana pembeni. Yaani yeye kama umeona akiwa na mpira pembeni anaingia nao ndani, alafu ndo anafanya maamuzi. Ana uwezo wa yeye ni bora zaidi kwenye kutengeneza nafasi kuliko hata kufunga. Kwa hiyo kwa sababu tayari Simba wana timu yao bora ambayo ilikuwepo tangu msimu uliopita. Kama kutakuwa na mabadiliko, basi mchezaji ambaye anaweza akatolewa atatolewa Anseura, aingie Keletso Makgalwa katika ule upande wa wingi ya kushoto, kwa sababu Keletso ameonyesha kiwango kizuri sana tangu akiwepo katika michuano ya Kagame. Lakini unakuja kwenye eneo la namba 9, mshambuliaji wa mwisho, kuna Ibrahim Dumbia alafu yuko Elie Mpanzu.
Waende na nani hapo?
Hapo mimi naona waende na Ibrahim Dumbia kwa sababu inategemeana na
Endelea kwa sababu
ya Ibrahim kwanza anacheza zaidi katika lile eneo na ana uwezo wa kuwafanya walinzi wa klabu ya Yanga wasiwe huru katika eneo lao, kwa sababu yupo anaweza akacheza labda Ibra Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Uwepo wa Ibrahim Dumbia ambaye anacheza zaidi katika position ya mbele. Unajua Mpanzu anasaidia zaidi kwenye umiliki pale mbele, lakini sio mzuri kwenye kuwagasi walinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo kama Simba wanataka umiliki, wanatakiwa waanze na Mpanzu, lakini kama wanataka kuivuruga Yanga kuanzia nyuma, basi mchezaji ambaye anatakiwa kuanza anatakiwa aanze Dumbia, kwa sababu Dumbia kwanza ni mrefu, mipira ya juu anaweza akaruka pamoja na kina Ibra Bacca na kina Mwamnyeto, lakini ana uwezo kwenye position, yani ile nidhamu ya nafasi, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza katikati ya wale walinzi na kuwafanya wasiwe huru katika lile eneo, wasiwe wanapanda mbele kila mara na kupunguza nguvu ya Yanga kutoka kuanzia nyuma. Kwa hiyo changamoto yake labda ni kwenye kufunga, ila kwenye uwezo wa kuwafanya walinzi wa timu pinzani wasicheze, ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Mimi naona Ibrahim Dumbia apewe nafasi ya kuanza kuliko Elie Mpanzu.
Ibrahim Dumbia. Sawa, pazito kweli kweli asubuhi ya leo kwenye bao la asubuhi. Kwingineko inaenda kuhitimisha na jambo moja tu.
Hatuwezi kuongezea ongezea hapo.
Mnaweza, ndio nataka mkahitimishe kwa jambo moja tu. Nini msisitizo wenu kwenye mechi ya leo?
Msisitizo wangu, Simba wawe makini na mbinu za Yanga na Yanga wawe makini na mbinu za Simba, kwa maana ifuatayo. Yanga timu yao kwa huyu kocha aliye naye Itahitaji kujenga shambulizi kutokea nyuma kama ilivyo kawaida kwa wengine, lakini kujenga kwa shambulizi kutokea nyuma, Yanga wanafanya purposely kwa ajili ya kukuattract uende golini kwao, kwa sababu kocha wa Yanga ukimsikiliza anasema mabeki wa Simba wanapanda. Kwa anachokifanya ni kuiattract Simba ije golini kwake. Kama inakuja golini kwake, maana yake itaacha space kubwa nyuma ya mabeki, alafu aitumie timu yake kuisurpass hiyo pressing ya Simba kwenda kuwashambulia nyuma ya migongo ya mabeki. Kwa lugha rahisi, Yanga watakapoanza kujenga shambulizi kutokea chini, huo ni mtego, wanataka uende kuwa press. Wao watajipanga katika staili ambayo mpira watahakikisha unatembea kwa haraka ili wawahi kutumia nafasi unazoacha nyuma yako. Halafu ikitokea katikati ya uwanja au wamevuka nusu ya uwanja wako kwenye hafu ya Simba, leo utaona Yanga wakipoteza mpira, timu yao haianzi kurudi nyuma, ina counter press, inaukaba pale pale mpira inautafuta. Kwa nini? Faida zake ni mbili. Inawasaidia wakati huo wamepoteza mpira wanaanza kuutafuta, inawapa muda mabeki wa pembeni waliopanda kina yao kuanza kurudi nyuma kuja kukaa kwenye shape. Wakati huo wanataka kunyang'anya mpira au we mwenyewe ukosee, wao pale na golini kwako na kwa karibu wanakufunga. Kwa Simba Yanga wawe makini na Simba hapa. Simba wanaweza wakakubali kuwa timu ya pili uwanjani ili wafanye mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu Mpanzu, Libasege, Chama, Aniset wote wana kasi na kasi yao inaweza kutumika kuiumiza timu ambayo inakaa sana na mpira. Kwa mimi nafikiri Simba inawezekana wasiwe na build up kali sana kutokea nyuma, lakini kwenye transition Simba inawezekana wakawa hatari sana pia, wakishaunyang'anya mpira wakafanya shambulizi la kushtukiza, kwa sababu ninakumbuka hata mechi yao ya mwisho waliofunga goli mbili kwenye sare ya 2-2. Goli la kwanza Libasege lilitokana na transitional play, Simba wameupata mpira katikati ya kiwanja, wamedrive kina Chama, dribble dribble, Libasege, fantastic finish. The same goal la pili. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo vitu vya kutilia mkazo kwa timu zote mbili.
Japo defense zote mbili ni sehemu ambazo unaweza ukazitumia na ukapata matokeo mazuri kabisa.
Sahihi. Sahihi. Kwangu mimi kwenye defense, always defense commit. Unajua tofauti ya defense na mbele. Mbele huku kina Chama, kina Libase, kina Mpanzu, kina Ula wanaweza wakakosea. Mkakosa tu goli au shambulizi yenu likafa.
Lakini huku nyuma mkikosea.
Huku nyuma mkikosea, chances za kufungwa ni kubwa. Huko mbele kina Sharulia wanaweza wakakosa, sijui kina Sheke Ture, lakini wakikosa ni goli limekoswa. Ila huku nyuma Mwamnyeto ukikosea, ndio yale ya Dodoma yanatokea.
I wish kwa dakika moja tu. I wish kila mtu anipe kikosi chake anacho anaona ni favorites kwa leo. Haraka haraka tu namba 1 mpaka namba 11 then tuondoke kwenye hili.
Kwa timu zote mbili.
Kwa timu zote mbili. Wakati huu nawakumbusha 300,000 na kwenda kutoka kwenye anga la mbali, nenda kwenye menu yako malipo, kalipe bili, weka namba kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuruhusu muamala. Msipoteze muda ili vipande viende vizuri.
Mimi kwa kikosi cha Yanga, Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Shadrack Kiboka, Mwamnyeto, Baka, Ngoma, Duke Abuya, Mudathir, Maxi, Okelo, Peter Shalulile mbele. Sasa ametumia 11.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Simba, Kasali, Kapombe, Kibabage, alafu hapa anacheza Rushaini na Ismail Ature. Hapa atacheza Kagoma na Neo Maema, juu yao Chama, Libasege, Anisetura, Elie Mpanzu Kibisawala.
Sawa. Kwako?
Mimi nikianza na Yanga, golini Djigui Diarra, upande wa kulia Yao Attohoula Kouassi, kushoto Mohamed Hussein, mabeki wakati Mwamnyeto, Ibra Baka. Kwenye eneo la viungo wawili wanaokaa mbele ya walinzi anacheza namuona Damaro, Damaro namuona anacheza pamoja na Maxi, alafu mbele anakuwepo Shalulile katika eneo la namba 9.
No, okay.
Alafu upande mmoja namuona Zakwani, anakuwepo Okelo. Wametimia 10 eh?
Bado 10, bado mmoja.
Bado mmoja hapo.
Winga ya kushoto.
Winga ya kushoto Zakwani nimemtaja, eh? Zakwani ya.
Zakwani.
Ya, alafu kwa upande wa Simba kikosi chao nilikuwa kishakitaja mwanzo.
Sawa, Simba. Ya, ushakitaja ya. Sawa, hivyo ndio vikosi ambavyo tunaenda navyo asubuhi ya leo kutoka kwa Chisano, lakini pia Nashon Mwambade. Tukutane kesho saa 11. Naomba mwamke kesho mapema mashabiki mtuni Bongo FM. Bao la asubuhi kesho litaanza mapema na litaanza na matokeo ya Ngao ya Jamii. Sasa tunaenda kwenye anga la mbali, kaa hapo hapo, mambo ni mengi sana na tutakuwa tunakupa update huku kwenye anga la mbali nini kinaendelea, lakini sasa zinakwenda kutoka shilingi 300,000 za Kitanzania kwa mashabiki 30 wa kwanza.